Mtazamaji wa JKU Habari, tukiwa tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, ambapo JKU ni taasisi ya kiserikali iliyo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum za SMZ. Tukumbuke kwamba JKU ina majukumu mbalimbali yakiwemo kilimo, ufugaji, ujasiriamali, ufundi, malezi ya vijana pamoja na utoaji huduma za afya. Leo hii tunaangalia masuala mazima ya huduma za afya ndani ya JKU, ambapo tutamsikiliza mganga mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, Afande Luteni Kanali Saidi Omar Saidi.
Kwa jina naitwa Lieutenant Said Omar Saidi, mkuu wa idara ya afya na tiba wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Jeshi la Kujenga Uchumi ni taasisi ya kijeshi ambayo iko chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kama taasisi ya kijeshi na idara, miongoni mwa idara zake ni idara ya afya ambayo inamiliki hospitali ya makao makuu JKU na hospitali nyingine ambazo zipo katika makambi au vituo vya afya ambavyo viko katika makambi Unguja na Pemba. Kwa upande wa hospitali ya makao makuu JKU, huduma ambazo zinatolewa ni kama ifuatavyo: huduma ya mama na mtoto, wagonjwa wa nje, wagonjwa wa ndani. Wagonjwa wa nje ni wagonjwa ambao wanakuja na kutibiwa na kuondoka, na wagonjwa wa ndani ni wagonjwa ambao wanafanyiwa tiba na kulazwa. Uchunguzi wa maradhi au magonjwa tofauti, vile vile kitengo cha meno na kinywa, afya ya kinywa, kitengo cha macho, ushauri nasaha, huduma za upasuaji na kadhalika. Utaratibu wa utoaji huduma katika hospitali yetu ya makao makuu ya JKU, huduma zinatolewa bure kama ilivyo sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Huduma za afya kwa wananchi wake zitolewe bure, lakini kuna huduma ambazo wananchi wanachangia ili kuifanya huduma ile iwe endelevu. Kwa mfano, kuna huduma ambazo wananchi hawataki kuchangia ikiwemo upimaji wingi wa damu, malaria, mkojo na kadhalika.
Labda nikuulize Afande, kuna malalamiko yoyote ambayo umepata kutoka kwa mgonjwa wa nje?
Mimi kwa upande wangu nashukuru kwamba sijaletewa lalamiko lolote kutoka kwa mgonjwa yoyote ambaye anatoka nje kuhusiana pengine labda na huduma ambazo zinatolewa ama lugha chafu ambazo pengine labda wanatoa wafanyakazi wa hospitali. Kwa mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba changamoto hizo kwetu sisi hazipo. Na nafikiria hazipo kwa sababu labda sisi tunaongozwa na zile taratibu na desturi za kijeshi, lakini vile vile na maadili yetu ya kazi au fani ambazo tumesomea. Hospitali kwa ujumla tunapokea wagonjwa tofauti. Kuna wagonjwa ambao kama nilivyokwisha kueleza mwanzo, wagonjwa ambao wanakuja kwa matatizo mbalimbali, homa, kifua, shurua au pengine labda tetekuwanga na maradhi mengine kama hayo. Wale wanakuja wanatibiwa, baadaye wanakwenda nyumbani. Lakini kuna wagonjwa wengine wanakuja ambao wana matatizo ya kulazwa, kwa hiyo wanakuwa wanalazwa. Na wale ambao watakuwa wanahitaji huduma za upasuaji mdogo, kwa hiyo wanafanyiwa upasuaji mdogo, na zile huduma za kibingwa basi wanakuwa wanapewa rifaa kuelekea katika hospitali za mkoa, wilaya na referral hospital.
Labda nikuulize, kuna utaratibu gani ambao umeuweka kuangalia jamii au kuweka bonanza ya kiafya?
Sasa Kwa upande wa idara, unakuwa unaandaa mabonanza au kutoa huduma kwa jamii kile inapofika kipindi cha kuadhimisha kuzaliwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi ama katika maonyesho mbalimbali ambayo yanakuwa yanaandaliwa na wizara pengine kama ya Wizara ya Kilimo, tunakuwa tunatoa huduma pale bila malipo, na hii ni kuhakikisha kwamba idara na jeshi kwa ujumla inastawisha afya za wananchi wa Zanzibar ambao ndio nguvu kazi kubwa ya nchi hii na taifa kwa ujumla. Ni malengo yapi ambayo tumejiwekea? Malengo ya hospitali ni kwanza kuongeza wataalamu wa fani mbalimbali na kuongeza vifaa tiba na vile vile madawa, na hii tunaifanya ili kuweza kuimarisha ustawi wa afya za maaskari wenyewe pamoja na jamii kwa ujumla. Mpaka sasa hivi tuna wataalamu wetu ambao wapo vyuoni wanasoma katika ngazi ya digrii ya uzamili kama watano katika fani tofauti za udaktari, lakini vile vile tunao wataalamu wetu wengine wanasoma nje ya nchi. Tuna wataalamu ambao wanasomea fani za uuguzi digrii ya pili ambao wako India, na kuna wengine wanasoma fani ya radiolojia ambao wapo Nairobi, na wengine wanasomea fani za forensic medicine vile vile wako Nairobi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa siku za usoni hospitali itakuwa imejitanua zaidi kwa nguvu kazi. Ili kuhakikisha kwamba nguvu kazi inakuwa endelevu, maana yake ni kwamba tuwe na vifaa pia na maeneo ya kutosha. Kwa hiyo changamoto moja kubwa ambayo tunakuwa tunaipata hapa ni ukosefu kwanza wa vifaa tiba, alafu vile vile eneo imekuwa ni finyu kulingana na mahitaji, na vile vile malengo yetu tumeweka huko mbele kwamba hospitali ifikie katika ngazi ya kuwa hospitali ya wilaya, lakini haiwezi kuwa hospitali katika ngazi ya wilaya bila ya kwanza kuwa na nguvu kazi ambazo ni hao wataalamu tuliokwisha kuzungumza. Tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na jeshi kuweza kuwasaidia hawa wafanyakazi wetu ambao wapo katika masomo yao, na ni mategemeo yangu ni kwamba kwa siku za usoni basi hospitali ya JKU inaweza ikawa kimbilio zaidi kwa wananchi na maaskari kwa ujumla. Chengine, idara kupitia hospitali yake ya makao makuu JKU tumekuwa tukiongeza mashirikiano na wizara husika ambayo ni Wizara ya Afya katika kufuata kwanza miongozo na sera za afya ambazo zinatolewa wakati baada ya wakati, lakini vile vile kushirikiana na taasisi au NGOs ambazo zinahusika zaidi na masuala ya afya kama vile Zanzibar Outreach Program katika kuendesha kambi mbalimbali, na vile vile maradhi yasiyoambukiza ambayo tunashirikiana na NCD, Non-Communicable Diseases Center hiyo ambayo tumejaribu kushirikiana nao katika upimaji wa saratani za shingo ya kizazi, lakini vile vile tuko katika kuplan pia kupanga kushirikiana nao katika kuangalia vile vile Kansa ya matiti kwa kina mama. Na kuna swali kwamba kuna maradhi, baadhi ya maradhi yanakuwa yanawaathiri watoto na watu wazima. Hii nafikiria kwa sasa hivi mimi naweza kusema kwamba kuna maradhi ambayo yanakuwa kwanza yanakwenda kwa urithi, pengine hayo yanaweza yakaathiri mtoto, mtu mzima. Kuna maradhi mengine yanakuwa ni kutokana na maisha, lifestyle ambayo tunakuwa tunayo sasa hivi, sedentary life, maisha haya sasa hivi kila kitu mtu amekaa hapo hapo, kama TV atafungua akiwa amekaa, kwa hiyo mazoezi hayapo, na vile vile kutokuzingatia utaratibu mzuri wa mlo. Mlo unaotakiwa uwe ni mlo ambao umekuwa tunaita balanced diet, ni mlo ambao umechukua aina zote tano za chakula. Kuwe kuna protini, kuwe kuna vitamin, kuwe kuna minerals na kadhalika. Sasa kwa ujumla milo yetu ambayo tunakula sisi inakuwa ni milo ambayo ni milo tu, lakini haina mpangilio maalum. Lakini vile vile sasa hivi vyakula vingi ambavyo tunakuwa tunavila ni vyakula ambavyo vinaoteshwa kwa kutumia madawa. Kwa hiyo pia nayo inakuwa inaathiri maradhi. Zamani kulikuwa tukisikia kansa zilikuwa mara nyingi zinaathiri baadhi ya umri fulani hivi wa watu ama lifestyle ya watu fulani. Lakini sasa hivi utakuta kansa watoto wanayo, watu wazima wanapata pia, sukari watoto wanayo, watu wazima wanapata pia. Kwa hiyo ni maradhi ambayo yametokana aidha na zile lifestyle ambazo tunaishi, lakini kuna mengine ambayo yanakuwa ni kama ya urithi, kwa mfano kama maradhi ya sickle cells anemia. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni maradhi ya urithi pia. Kwa upande wa changamoto ni kama nilivyoeleza, kwanza ni uhaba wa madawa, alafu chingine vile vile ni uhaba wa nafasi au eneo kwa ajili ya majengo, na vile vile uhaba wa vifaa tiba. Hii ndio tatizo kubwa ambalo sasa hivi sisi kama taasisi ya kijeshi tunapambana nalo ili kuhakikisha kwamba hospitali yetu kidogo inapata hadhi zaidi. Nafikiria
Labda kwa kuongezea, tunaishauri nini serikali?
sawa. Mimi kwa upande wangu ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ninachoshauri ni kwamba kuboresha vituo, hospitali ambazo zipo katika vikosi, na kuboresha kwanza, kutoa nafasi zaidi kwa wataalamu za kwenda kusoma katika fani tofauti za kibingwa. Hapo zamani tulikuwa kama kwa mfano kama hapa kwetu JKU tulikuwa hatuna madaktari bingwa. Sasa hivi tayari tunasomesha madaktari bingwa. Kulikuwa kuna baadhi ya huduma zilikuwa hazifanyiki hapa, lakini sasa hivi zinafanyika. Tatizo kubwa ambalo tunalo ni kwamba nafasi ndogo na zile facility za kufanyia kazi vile vile hazipo. Na chengine naishauri serikali hususan kupitia wizara husika, zinapoandaa zile on job training ama seminar, basi wawashirikishe na vikosi, kwa sababu sasa hivi ni dhahiri kwamba hospitali za vikosi ndio kimbilio la watu wengi. Ingawa lengo na madhumuni ya hospitali hizi ilikuwa ni kutibu maaskari, lakini kwa kuwa fursa imepatikana na wananchi nao vile vile wanatumia, kwa sababu maaskari wenyewe pia ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo mimi nafikiria ushauri wangu ni huo kwa serikali, na tunajenga nyumba moja kwa sababu kuimarisha afya ya wananchi wa Zanzibar. Nafikiria Ushirikiano baina yetu na Wizara ya Afya basi uzidi kuimarika ili tuweze kufikia lile lengo ambalo tumelikusudia.
Watazamaji wa JKU Habari, nikiripoti kutoka hospitali ya Jeshi la Kujenga Uchumi, Aumbe Rashid, JKU.